Mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye Smart Knowledge. Naitwa Doreen, niko na Noreen hapa pembeni yangu, na kama kawaida huwa tunakuletea mada ambazo ni nzuri konki na tunaamini kwamba zitakusaidia, lakini zitasaidia na wengine pia.
Yeah. Yeah.
Leo tumeandaa mada inasema kwamba ni vitu gani vya kuzingatia pindi kunapotokea msimu wa mvua.
Ndio. Namba moja, hakikisha una chakula cha ziada ndani. Kwa kusema hivi, kuna baadhi ya watu wanakosa kula, labda mwingine anapiga deshi tu kwa sababu mvua ipo, ameshindwa kutoka, ameshindwa kwenda dukani.
Yes.
Kwa hiyo jaribu sana kuweka akiba ya vyakula, na bahati nzuri sana utabiri wa hali ya hewa huwa unatuambia kabisa kwamba siku fulani mvua inakuja. Kwa hiyo mapema nenda zako dukani, nunua chakula kingi ambacho kitakusaidia, weka ndani.
Mapema. Kama leo mvua imetushtukiza tu Dar es Salaam, si ndio? Kuna watu wameshindwa kwenda kununua vitu, pengine kwenda kununua labda chakula cha asubuhi kwa sababu tu mvua imenyesha.
Yeah.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na akiba ya chakula ndani ili uweze kusolve vitu kama hivi.
Yeah.
Namba 2, tafadhali sana sana sana, hama mabondeni.
Kabisa.
Epuka hatari ya kupata mafuriko ndani, kwa sababu huwa tunaona jinsi ambavyo watu wanaharibikiwa vitu kwa siku moja tu au kwa siku moja tu, yale maji yanaharibu kila kitu, nguo, furniture na nini na nini.
Kweli kabisa. Yeah.
Tena kwa bahati nzuri ni kwamba kwa sasa hivi baadhi ya miundombinu imerekebishwa. Kwa hiyo at least, lakini ama mabondeni, na usisubiri mvua iweze kukuhamisha wewe, hapana.
Kukuhamisha.
Kwa hiyo make sure kwamba tunahama ili tuweze kuwa safe.
Lakini hii pia ni kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, kwa sababu tumeweza kuona kushuhudia vifo vingi ambavyo vimetokana na mafuriko. Na bahati nzuri utabiri wa hali ya hewa unatuambia mapema kwamba siku fulani, kipindi fulani mvua inakuja.
Mapema.
Kwa hiyo hakikisha kupitia hivyo uhame, na itakusaidia zaidi wewe pia kwa ajili ya maisha yako.
Usalama.
Yes. Namba tatu, hakikisha kwamba unafanyia usafi mazingira yako katika kipindi hiki cha mvua.
Kweli.
Ndio maana tunaona milipuko inatokea, tunaona malaria inazidi katika vipindi hivi.
Yeah, magonjwa.
Hakikisha unafanya usafi kwa kufyeka nyasi, kufanyia usafi mazingira yako, kwa sababu katika kipindi hiki wadudu wanakuwa katika majani, nyasi.
Yes. Kabisa. Majani yale nini.
Kwa hiyo hakikisha sana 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 unalinda familia yako kwa kufanya usafi. Yeah.
Namba 4, hakikisha unakuwa na mwavuli ndani. Usisubiri tu kipindi cha mvua ndio ukawa na mwavuli, kwa sababu hata wauzaji pia huwa wanapandisha bei.
Wanapandisha bei.
Kwa hiyo hakikisha unakuwa na mwavuli ndani ili kuepusha zile excuses. Jamani, leo nimeshindwa kufika kazini kwa sababu ya mvua, leo si nimeshindwa kufanya hivi na hivi kwa sababu ya mvua. Hapana.
Ni kama leo, umeona leo kuna watu wamechelewa kazini, kuna watu hawajafika kabisa. Ni kwa sababu tu kwamba mvua imenyesha.
Kabisa.
Mvua imenyesha na sina mwavuli wa kuweza kunisaidia kutoka. Kwa hiyo hakikisha unanunua mwavuli wako mapema, unatembea nao kwenye begi, huwezi kujua unakuta hata wakati wa mchana au jioni unarudi kimvua hicho kishateremka.
Kabisa. Yes. Yeah.
Kwa hiyo hakikisha sana unakuwa na vitu vidogo vidogo tu kama hivi, ndio vitu ambavyo vinatufelisha pia labda kufikia ya ndio na mambo mengine.
Kuendelea na mambo mengine.
Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Na hii ni Smart Knowledge, mimi naitwa Noreen. Niko na Doreen hapa, na usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times.
Subscribe. Twitter.
Tukutane wakati ujao. Kwa heri.
Kwaheri.